Umesema mambo ya guaranteed minimum return, si ndio?
Yes.
Tulikubaliana na wakulima ya kwamba wa maziwa, tuanze na wa maziwa, na mimi nataka ukiwa na nafasi uliza Bwana Kamiro ambaye ni chairman wetu wa KCC. Wakati tumeingia ofisini, maziwa ilikuwa inauza 35 shillings per kilo. Tulisema we are going to make sure that tutainua bei ya maziwa. Today as I talk to you, maziwa ni 50 shillings. That is the guaranteed price we have given to farmers. Mimi nimeweka pesa ya serikali katika hiyo mpango ya maziwa. Today every farmer, in fact nilisema ya kwamba sio 50 alafu ikatwe. In fact it is 53 shillings, alafu 50 inaenda kwa mkulima, 3 shillings inaenda kwa wale watu wengine, transport na nini na nini na nini na nini. I want you to check with farmers, whether it is Nyahururu, whether it is Nakuru, wherever it is, whether they are being paid 50 shillings or not. That is number one. Number two, kahawa. Nilipromise watu wa Kenya, wakiwemo watu wa mlima, ya kwamba nitafukuza cartels, ya kwamba hii kahawa tutainua bei yake, tutaondoa wale wakora ambao wamekuwa wakihujumu kilimo ya kahawa. What did we do? Nilichukua reforms ya kahawa nikalete kwa Office of the President, tuka separate millers, tuka separate brokers, na tukahakikisha kwamba kila mtu ako na leseni moja. Pia nikatransfer, nikasema hii Nairobi Coffee Exchange tukalete watu wa CMA into the equation. Ile kahawa ilikuwa inalipwa baada ya miezi 6, leo inalipwa baada ya siku 5 to the cooperatives. Mpango yangu by June this year haitakuwa inalipwa kwa cooperative, itakuwa inalipwa kwa mkulima in 5 days. Leo nikiongea na wewe Kogi, bei ya kahawa uliza mkulima yeyote, ile ilikuwa 40 shillings, 50 shillings. Leo average price ya kahawa Kenya, because of what I have done in the last 1.5 years, bei ya kahawa leo is on average 110. Kuna factories na cooperatives zinalipa 130, 140, in fact 147 in some of them. That is the commitment I made. Number 3, kwa mambo ya chai. Niliwaambia ya kwamba hii mambo ya chai, we are going to do something about it. Today, uliza watu wa KTDA, Muthaura na Bwana Kirundi ambaye ni chairman wa KTDA. Nimetoa pesa ya serikali kusaidia KTDA kuhakikisha kwamba number 1, bei ya mbolea tunaipunguza chini. Walikuwa wananunua 5,000. In fact, when the first year when I came into office walikuwa wananunua 5,500. Leo uliza mkulima yeyote ya KTDA wanalipa pesa ngapi? 2,500. What has happened this year, hii 2020, 2024, 20, no 2025, 2024 hiyo imepita. Mapato ya chai kwa sababu ya ile kuongezeka kwa mazao kwa sababu ya intervention ya kuzalisha ama productivity, tumeongeza from 180 billion, 170 billion mpaka 215 billion as KTDA. Farmers are making more money in tea, farmers are making more money in coffee, farmers are making more money in tea, in milk. So if you want to have an exam with me on what I have done in the agricultural sector, I am ready to have that exam. Let me also, no, wacha tu, si, wacha nafasi, wacha nisongeshe.
But Your Excellency, can I do a follow-up on tea? On tea, because it's key to our region. Eh?
Eh?
On tea, a follow-up on tea.
Yes.
Ndio mazao imekuwa juu, lakini mapato huenda yakakuwa chini kwa sababu tumepoteza soko la muhimu Sudan. Na imekuwa ni kwa sababu wewe umeruhusu mrengo wa waasi kuanzisha serikali hapa Nairobi.
Wewe kwanza unasema hiyo unasema ya chai.
Ya kuuza Sudan. Yes. By the way, we are selling tea to Sudan. Even after they say they are not buying our tea, the market itself has forced them. We sell tea today to Sudan. So there is absolutely no issue about selling of tea. And that is why we are making money in the tea sector. Let me also tell you about the projects.
Mheshimiwa, kabla ya hiyo labda nikuulize kahawa.
Just wait.
Swali moja tu la kahawa.
Yes.
Nimekusikiza unazungumza na unapeana statistics. Na vile vile pia mimi niko na statistics ambazo ninaweza kukuuliza. Wananchi wanajiuliza kwamba serikali inazungumza kuhusu njia za kutengeneza pesa, lakini ni kana kwamba inakujia hizi pesa zote. Na kwa mfano unapozungumza kuhusu kahawa, unasema kwamba mkulima hivi sasa ananufaika. Ni kweli, labda ukienda katika cooperatives kadhaa utapata ile bei ambayo umeitaja, hivyo ndivyo ilivyo. Lakini zile pesa ambazo zinakatwa kwa zile pesa zenye wakulima wanapata, kwa mfano mabroka wanapata kiwango cha hadi 1% na kuna vile vile kuna pesa zingine ambazo zinatolewa zile za ile mtambo ya DSS na mambo kama hayo. Wakati sasa serikali inapopanga kwamba bei itaenda juu, lakini pesa ambayo inafika kwa mfuko ya mkulima bado iko chini.
Ile bei nimekwambia ndugu yangu
Oscar Kimani Ngunjiri.
Kimani Ngunjiri, ile bei nimekueleza ya 110, 130, 147 ni pesa ambayo tunamlipa mkulima, sio pesa ambayo ati tunasema ndio ikatwe zile zingine. That is the net that is going to farmers. And the charges for DSS is for purposes of making sure that we have institutions that insulate the farmer from brokers taking advantage of farmers. So we have made that chain absolutely clear. Let me go back to barabara za number one, barabara za Maumau. Barabara za Maumau ni kilomita 560. Many of them, when I came into office, they were already stalled. That is the correct position. So what I have done over the last 2.5 years is to reorganize the economy, because they were being funded by money from the government. And it took time, and not just maumau roads, roads across Kenya. You know, we had a problem with roads across Kenya. And because of the way of the state of the economy, it had to take me to reorganize the economy so that we can be able to raise resources for us to be able to fund the construction of the roads. I can now confidently tell you that we have raised 170 billion. We are going to raise another 120 billion. So we now have the resources. And you see, wacha nikueleze ndugu. Unajua, ukioa bibi akwambie nitakuzalia mtoto, pengine hawezi kukuzalia the first week because it's not possible. Lazima ile mambo ilifanyike, halafu tungoje, si ndio? Tungoje, halafu ndio mtoto apatikane. Sasa wewe sasa sikia, wewe ngoja. Na unajua hata ukienda shuleni, hata ukienda shuleni unapatiwa lesson, si ndio? Unafanyishwa kata hapo katikati, alafu kuna siku ya mtihani. Kama ni secondary school ni after 4 years, si ndio? Sasa nikueleze, si mtihani hii ya Maumau nilisema nitamaliza hizi barabara. I want to challenge you. Si unipatie nafasi? Si mtihani iko 2027. Hizi barabara za Maumau uniulize siku hiyo kama kuna barabara ya Maumau ambayo haitakuwa imejengwa ama kukamilishwa. Kama kutakuwa na barabara hizi zingine zote ambazo nimezianzisha ambazo hazitakuwa sijakamilisha, si wananchi watakuweko?